Battle haikuwa nyepesi, battle ilikuwa ngumu na tumepambana tuweze kupata ushindi mapema. Kweli tumeweza kupata, lakini mistake za communication kati ya goalkeeper na defense line imesababisha kupata magoli mepesi, na of course kipindi cha pili key player wetu midfield alipata injury ya nyonga, kwa hiyo alikuwa ametoka, kwa kuna weakness kidogo, kwa hiyo kipindi cha pili hatukuwa vizuri vile ambavyo tulikuwa tunatarajia. Kwa hiyo all in all niseme tu tunashukuru matokeo kwa sababu tulikuwa tunahitaji tupate point 3, na mechi haikuwa rahisi, ni mechi ni ngumu, na JKT sio timu ya kubeza, ni timu ambayo iko vizuri, ina fitness level nzuri, ni timu ambayo ina wachezaji na talents. Kwa hiyo ni game ambayo kusema kweli walikuwa wanaangalia wameenjoy, na sisi tunashukuru kwamba tumepata point 3, basi tunasonga mbele.
Maswali?
Yeah, mimi nimeingia kama mnavyoelewa, nimeingia sio muda mrefu, kwa hiyo najaribu kuijenga timu. Hasa kwa bahati mbaya sana ni kwamba kuna baadhi ya wachezaji walikuwa national team. Kwa mfano kama Makame ndio amekuja usiku wa kuamkia leo nafikiri jana. Kwa amepumzika leo amekuja amefanya warm up asubuhi, kwa hiyo tukampa muda kidogo kipindi cha pili. Kwa hiyo hajajua zile philosophy yetu ikoje. Kwa hiyo absence yao nadhani imechangia kidogo kuto kupata combination nzuri. Lakini all in all ni kwamba tunatoa break ya siku 3 wachezaji wapate recovery. Tuesday tutaanza training. Kwa kuwa tutakuwa na muda mrefu wa mazoezi. Kwa hiyo tutajaribu kurekebisha yale yote ambayo tunaona tuna upungufu nayo. Bado muda upo. Mimi niseme nini sasa? Eh? Hao tumeenda kwa mganga tumeroga. Ndio unataka niseme hicho. Sisi mazoezi tunafanya tupate magoli au kuna kitu gani? Yaani vitu vingine havitakiwi uwe professor ujue. Tunafanya mazoezi of course wanaona kuna different kama au mna tofauti ya Yanga ilivyokuwepo kabla na Yanga iko sasa hivi. Kama ziko sawa mtu ataona, kama ziko tofauti mtu ataona. Na kama kuna tofauti ataijua ni tofauti gani. Sasa siwezi nikasema kila kitu ambacho kiko wazi na wewe kwa macho yako unaangalia. Yeah, katika mpira nafikiri kitaalamu zaidi ni kwamba tunajaribu kuelekeza midfielders option yao ya kwanza kupeleka pass mbele. Sawa, forward pass au penetration pass. In case imeshindikana ndio unaweza kucheza square pass, kwa sababu sisi tunaongoza. Unapocheza square pass ina maana unajaribu ku maintain position of the ball. Unapopossess mpira ina maana wale hawezi kupata mpira. Kwa hiyo mna defend same time mna attack. Kwa hiyo ni kawaida tu, kama amekosa option ya kupiga mbele anatoa square pass, wala sio dhambi.
Kocha labda.